Baada ya kupatikana kwa miili zaidi katika eneo la Mukuru, sasa ni wazi kuwa mauaji haya si ya kawaida ila yenye nia fulani. Tunaanza kupiga darubini ya usawa wa magunia iliyotumika kuwaweka ndani waathiriwa, gunia yenye rangi sawa. Tazama mikanda hii iliyotumika pia ni sawia kwa zaidi ya magunia 4 katika picha hii. Ni wazi pia mtindo uliotumika kufunga miili hii hapa ni sawia kuashiria kuwa huenda aliye ama waliotekeleza ukatili huu walikuwa na lengo fulani kwa waliowataka. Tulijipa hamnazo na kuingia katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City na kukagua namna miili ya waathiriwa ilivyokatakatwa vipande. Eneo ya mikato hasa kiunoni inaonekana kukatwa na kifaa ambacho ni kikali, aina ya msumeno au kifaa kilichopata makali ya kutosha. Runinga ya Citizen imethibitisha kuwa sehemu ya miguu kutoka kiunoni ya miili tuliyoshuhudia ilikuwa imekatwa na kubakisha sehemu ya juu ya mwili kutoka kiunoni. Runinga ya Citizen pia imethibitisha kuwa kati ya miili 9 iliyowasilishwa kufikia leo, miili 4 ilikuwa imeoza huku moja ikionekana kukosa kichwa. Miili hiyo pia ilikuwa na sehemu nyeti na wote wakiwa wanawake wenye umri kati ya miaka 18 na 28. Huku maafisa mbalimbali wa ujasusi kutoka makao makuu ya DCI wakitarajia kuanza uchunguzi wa chembe-chembe za DNA pamoja na kusaka familia za waliofariki. Maswali yanaibuka ya vipi miili zaidi ya 5 kuwa na mtindo fulani wa mauaji. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.